Makanisa ni magrupu tu haya. Halo, ni sana vikoba tu hivi. Sasa mbinguni hakuna madhehebu, mbinguni hakuna, kuna neno. Jipanga kumpelekea mtoni. Sasa mgonjwa wetu anaitwa Yesu Kristo, anahitaji chakula. Haleluya! Anahitaji chakula. Haleluya! Unapeleka chakula gani? Ni wewe mwenyewe. Wengine wamechukia katika namna ya kusema kwamba kwenda mbele za Mungu kwa sadaka, wanasema hakuna sadaka. Unakwendaje mbele za Mungu wewe uliyesikia neno la Mungu la leo? Tuna somo nzuri leo, ninaweza kusema nzuri nzuri sana. Labda wewe tu sielewi utakavyokuwa. Hili somo ni nzuri sana, naomba wale wanaoandika, andika kichwa kifuatacho: watu wote tutakusanyika mbele za Bwana, siku inakuja. Andika Mathayo 25 mstari wa 31 hadi 46. Ehe, wakati mwingine anasema jamani, ni mgonjwa serious, chips kuku hali, anataka uji mto au mtori, mnajipanga kumpelekea mtori. Sasa mgonjwa wetu anaitwa Yesu Kristo, anahitaji chakula. Haleluya! Anahitaji chakula. Haleluya! Unapeleka chakula gani? Ni wewe mwenyewe. Unapeleka nini? Wengine wamechukia katika namna ya kusema kwamba kwenda mbele za Mungu kwa sadaka, wanasema hakuna sadaka. Unakwendaje mbele za Mungu wewe uliyesikia neno la Mungu la leo katika mfumo wa imani ya namna hii? Unaendaje mbele za Mungu katika kujifunza kwako? Unapokeaje katika kutenda kwa Bwana? Unapokwenda mbele za Bwana, unakwenda sasa katika hili. Kama ni njaa, unapeleka nini kwa mtu mwenye njaa? Kitunga umebeba. Unapokuja kanisani, sadaka yako unapokuwa umesheheni, umebeba. Ni sehemu ya andiko. Sema amina. Ni sehemu ya ibada ambayo ndivyo ilivyo. Unataka nani akueleze ibada nyingine? Unakuja kadri ambavyo umeona inapendeza. Nikibeba kamzigo haka kutokana na hivi nilivyo, kanaweza kakamsaidia yule mgonjwa. Yesu anaweza kafarijika ili aweze kufika mahali akanitazama na mimi. Unafanya hivyo, huyu kwa hivyo, huyu kwa vile, yule kwa vile, kwa mahali pake. Kisha kanisa zima tukatosheleza katika utoshelevu wa heshima ya kusudi ya neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa si hatuna haja ya kuendelea hata hayo mengine. Yaani hayo mengine ni tafsiri hiyo hiyo. Haleluya. Itakuja pale nilikuwa kifungoni. Sasa kifungoni ni kuwa katika dhambi. Alikuja akafanyika mwenye dhambi. Haleluya. Bado wewe unapokuwa unafika bado unakubali kuokoka, unafunguliwa wewe na yeye amefunguliwa. Amen. Kwa katika hili vitu tutimize, twende tutimize neno hili kwa kumaanisha kwamba wewe unatenda mapenzi ya Mungu. Ndio kulitimiza hili mtiririko wote kuanzia pale mpaka pale. Sasa wale ambao negative, sisi tulikuwa positive, sisi tulikuwa kwenye eneo positive. Sasa wale negative, wale ambao wao neno limehubiriwa hawataki, dhambi zinakemewa hawataki, upotofu wanaonywa hawataki, wanashikilia msimamo. Wasema mimi mtu anibandue hapa, mimi sina cha mtu wa kuniondoa hapa. Wanashikilia msimamo. Zaliwa mara pili, anasema kuzaliwa mara pili ni ujinga, urokole ni ujinga. Kwa nini kujifanya maskini maskini? Wamelikataa neno. Ndipo Biblia inasema kwamba nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nalikuwa uchi hamkunivisha, hamkunipa nguo.
Wapi? Watauliza, wapi Bwana, tulikuona una njaa na sisi tumejaa mavihenge ya kula mapesa mengi mengi, tusinunue chakula kukupa. Nasema wewe, kadiri ambavyo mlifanya tabia hapo duniani, neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa, kadiri kumfanyia ndugu yangu, ndugu wa roho. Ngoja niseme vizuri hapa, maana wengine na ninyi mtapona hapa. Biblia inaposema kadiri mlivyomfanyia huyo ndugu yangu mmojawapo hao wadogo, Yesu ndiye ndugu wa lile neno. Halo? Yesu ndiye ndugu wa lile neno. Alipokuja kwetu, alipotufundisha, akatuambukiza, akawa kwa Priska, akawa kwangu, akawa kwa jina, akawa kwa Janet. Ya Mungu anisaidie kuwashika haraka majina. Janet, ukiwa na mapenzi ya Mungu, ukiwa unalo neno la Mungu, wewe ni ndugu yake na Mungu. Lakini aliyekufanya ukawa na ndugu na Mungu ni Yesu. Yesu ndiyo neno, na neno hili ndilo ndugu yake na Mungu kiroho. Yani ndio maana nimesema lugha, kuelezea lugha kuwa katika utoshelevu wa kile kilichokusudiwa kwenye ufalme wa roho ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kwamba utoshelevu ninaozungumza hii lugha, neno ndiye ndugu wa roho. Hili tunalolisikia sijui nini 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 ni andiko, lakini tunapoingia kutafsiri linafanyika kuwa roho, na ile roho linafanyika kuwa kusudi la Mungu. Amina. Kwa kadiri ambavyo mlimfanyia huyo, ninyi wale wa positive, yani wale mliokoka, mlipokubali mlimfanyia yeye neno, yeye roho, lakini hamkufanya, hamkubali kuokoka, hamkubali kutubu. Wengine pamoja na kuokoka hawatubu dhambi. Hiyo na yenyewe ni namna nyingine, ni nguvu nyingine tena. Kwa inakuweka kwenye kusudi jingine. Lakini tunaposema mtu aliyeokoka, maana ni mtu aliyetubu dhambi na kuziacha. Amina. Sio mtu aliyejiunga chama cha warokole, sio mtu aliyejiunga kwenye grupu la warokole. Haya makanisa ni magrupu tu haya. Halo, ni sawa na vikoba tu hivi. Mnapokuwa na vikundi vya vikoba, vikundi vya kijamii nini. Sasa mbinguni hakuna madhehebu, mbinguni hakuna, kuna neno. Halo? Kwa kadri ambavyo unafika mahali unalichallenge neno, unalitafsiri neno, na kwa kulikataa neno au kwa kuliacha neno, tayari unakuwa kwenye negative, ambaye anasema nilikuwa na njaa hukuja kunipa chakula. Tayari unapelekwa kule, hakuna cha salia mtume hapo. Kuna maandiko wakati mwingine huwa napata shida sana kwamba eti Mungu atakuja kupata shida ya kwamba eti watu aanze kututaja majina tujipange mbele zake, kwa kulia tuulize majina. Itaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Ni mambo ya roho, tunatakiwa katika namna ya roho tuyachukue mambo haya ambayo baada ya kutuelekeza, baada ya kutueleza kwa ufahamu wetu mdogo wa duniani, basi mambo sehemu ya mambo ya mbinguni ni zaidi ya mara milioni kwa katika kuyaelezea ambayo hatuwezi kwa lugha ya mbinguni, kwa lugha ya kiroho. Kwa hiyo tunapofika mahali tunasema Bwana atakuja, atabagua kama kondoo na mbuzi. Vile vile unavyotembea katika maisha yako leo, unatembea ama kukusanywa mkono wa kulia wa Mungu, na unatembea katika maisha hayo hayo ama mkono wa kushoto wa Mungu.
Katika kuyaishi maisha hayo ya kila siku, ndivyo hivyo unavyotengeneza moja moja upande huo, na Mungu hana mjadala. Manake unapofanya hivyo usifikiri kuna wakati atakapokuja kukuuliza alafu kajitetea. Wengi watakuja kusema, Bwana tulikuwa hivi, Bwana tulikuwa wachungaji, Bwana tulikuwa wainjilisti, tulikuwa sijui tunatoa sadaka. Hakuna, yani sasa hivi unapokuwa unaishi maisha yako haya leo yanajitafsiri. Maisha yako ya mashaka mashaka hayo yanajitafsiri kujitetea tetea kwa Bwana, kwamba unapofika mahali wakati mwingine unaona maisha magumu, unaanza kufika mahali kumwambia Bwana, Bwana mbona mimi ni mchungaji, mbona napitia haya, Bwana mbona mimi ni mwinjilisti, mbona napitia haya, mbona mimi sijui nini, mbona natoa, mbona napitia haya. Anafika mahali wakati mwingine anasema kuna mambo mawili, unapitia hayo ili uimarishwe, alafu wakati mwingine anasema unapitia hayo kwa sababu huna Mungu. Jamani, haleluya. Unayapitia hayo kwa sababu umemkataa Mungu, na kwa sababu hiyo utakufa katika hayo, na kwa sababu hiyo utapotea katika hayo. Halo? Kwa naomba tunapozungumza habari ya neno ni roho. Tunapopiga kelele sana, wengine sijui, wengine na elimu yetu hii ndogo au uelewa wetu huu mdogo, kuna wengine wana uelewa mkubwa sijui, lakini nawaeleza mimi habari zile ambazo ni faida kwenu, wala sio faida ya elimu ya watu waje wawapandikize mapandikizi ya kwao. Unamlisha Mungu chakula, na unapokuwa unamfanya mapenzi ya Mungu, wewe unampa Mungu nguo. Pamoja na hayo, maisha yako ya nje yatabadilika. Huwezi kama umempa Mungu nguo au umempa Mungu chakula, ukimwona mtu duniani usimpe chakula. Yaani mambo haya ya mwilini yanapotendeka yanaanzia wapi? Unapoona katika namna ya kutenda, kuna wengine wanatenda hayo mambo mema kwa watu, lakini hawajamkubali Yesu. Wana hasara nafsini mwao, wana hasara, wasipoangalia wanapoteza kabisa mali zao. Lakini kuna wengine wanavuta neema ya Mungu iende kwao kwa sababu wanafanya matendo mema, lakini hawajamkubali Yesu Kristo. Lakini kwa gharama, kwa sababu gharama itakayowakosti ni kwa bahati tu, kama tunavyomsoma Kornelio. Lakini tunataka tuwe hivi, tumjue Mungu, tuishi na Mungu, tumtumikie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Iwe bahati mbaya kwa sababu ya maisha haya tulionayo ya msongamano na migogoro kila wakati, iwe ni bahati mbaya, lakini jambo unalijua kabisa, unakubali kuliacha neno la Mungu, unaendelea na ukengeufu, hiyo hakuna, hutajitetea. Ndio maana Biblia inasema atasema pamoja na kwamba ulikuwa unasali, huna sehemu katika ufalme.